Watu wengi vitu ni vyao lakini haviko kwao.
Many people, things are theirs, but they are not with them.
Yes. Oh yes.
Watu wa Mungu asilimia kubwa, Bible inasema wanaangamia kwa kukosa maarifa.
People of God, high percentage, the Bible says, they are destroyed for lack of understanding.
Vitu ni vyao lakini haviko mikononi mwao.
Things belong to them, but they are not into their hands.
Oh yes.
Watu wengi wa Mungu mali ni zao lakini haziko mikononi mwao.
Many people of God, wealth is theirs, but they are not into their hands.
Watu wengi wa Mungu kazi wanazozitafuta, wanatafuta kazi ambazo ni zao tayari
Many people of God, the job they are looking for, they are looking for jobs that they are theirs already, but they are not into their hands yet.
lakini haziko mikononi mwao. Sio kwa sababu Mungu hajataka,
Not because God did not love it,
Yes.
ni wao hawakupata maarifa.
but it is them.
Yes.
They did not have knowledge.
Oh yes.
Na ndio maana lazima mtu atumwe, kama Yesu alivyokuja
That is why a person must be sent.
Yeah.
As Jesus came,
akanituma mimi kwako kwa jina la Yesu Kristo.
and he sent me to you
Amen.
Amen.
in the name of Jesus Christ. You?
Chochote chako lazima kiwe chako in Jesus name.
Amen.
Anything that is yours must be yours in the name of Jesus Christ.
Amen.
Na kisicho chako lazima kiondoke leo in Jesus name.
And whatever that is not yours
Amen.
Amen.
must depart today in the name of Jesus.
Sema magonjwa sio yangu, umaskini sio wangu, kutokuwa na ndoa sio kwangu, kutokufanikiwa sio kwangu, kutokuwa na nyumba sio kwangu, madeni sio yangu.
Say, sickness does not belong to me. Poverty is not of me. Not having a marriage is not of me. Not prospering does not belong to me. Not having a house does not belong to you. Debt does not belong to me.
Kuna mambo yanatembea na wewe
Oh yes.
There are things that are walking with you.
leo, mnaachana jumla kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Today you're going to separate in the name of Jesus Christ.
Amen.
Kuna vitu unalala navyo kitandani, kuna vitu unakaa navyo kwenye viti, kuna vitu unakula navyo vyakula,
There are things that you're sleeping with them on the bed. There are things you're staying with them on your chairs.
Oh yes.
There are things that you eat with them, but they
lakini sio vyako.
Ndio.
do not belong to you.
Lazima Farao aachie.
Pharaoh must release.
Amen.
Biblia inasema huyu Farao hawezi kuachia asipolazimishwa na mkono wangu.
The Bible says, this Pharaoh cannot let you go if he's not forced by my hand.
Amen.
Leo atalazimishwa kuachia.
Today he'll be forced to
Amen.
Mapepo yatalazimishwa kukuachia.
release. Demons will be forced to let you
Amen.
Giza litalazimishwa kuondoka.
go. Darkness will be forced to depart.
Amen.
Magonjwa yatalazimishwa.
Sickness will be forced.
Amen.
Hallelujah.